Wanafunzi ya sasa ndo wamekuwa na big dreams, ndoto kubwa. Unakuta akisoma masomo ya sayansi anakuambia nataka nikawe daktari, akisoma arts anataka akawe mwanasheria. Kwa upande wako hapa dada, unataka ukimaliza kusoma kabisa uwe mtu wa kufanya kazi gani?
Mi nikimaliza kusoma, kazi ambayo naipenda ni ya kutangaza, utangazaji. Maana
Sawa, alafu dada kule mwishoni?
Mimi nataka nikimaliza kusoma napenda niwe mwanajeshi.
Mwanajeshi. Ni nini kinakuvutia kwenye wanajeshi?
Napenda tu kulinda nchi yangu, kusimamia sheria.
Sawa. Mkimaliza form 5 na form 6 kwa wale, huwa baada ya hapo kinachofuata ni option ya mwanafunzi, yani mkimaliza form 4, kuna wale ambao wanamaliza form 4, option huwa iliyopo pale ni moja ya kwamba ninataka niende form 5 na form 6 au niende chuo. Kwa nini baadhi ya wanafunzi siku hizi wamekuwa wakionekana wanapenda kwenda moja kwa moja chuo, hawataki kupitia advance? Ni nini changamoto kubwa sana?
Urahisi wa maisha, nadhani kwamba ukienda, of course shuleni kuna changamoto nyingi za kubanwa banwa. Mtu akifika kwenye ile age ya puberty anakuwa anaona akifanya vitu fulani anazuiliwa kuamka mapema, sijui kukagua notes. Ukienda chuo hivyo vitu vinakuwa vimepungua. Kwa hiyo unakuta watu wanaharakia sana kwenda kwenye huo uhuru kuliko kwenda kwenye form 5 na form 6 ambayo inakuwa sometimes inarahisisha yani hivyo elimu yako.
Sawa.